Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nakuaje?
Bomba, niambie mwana.
Shwari kama kawa.
Kama kawa.
Hongera sana, umependeza sana na tunategemea kitu kikubwa sana kwa sababu haujawahi kuniangusha kwenye stage. Umejisikiaje leo kushare stage na Alikiba?
Ni wasaa mzuri na naona kama ni sehemu moja wapo ya kusapotiana kama as an artist kwa sababu ni kitu kikubwa Funga Mwaka na Alikiba. So ushirikiano umekuwa mzuri, yani mimi mwenyewe nimependa, nafanya show na enjoy. Yeah.
On point sana, nice. Wewe una brand ya unga. Sasa hivi wasanii mnakuwa mmekuja sana na project zenu. Umeona kama nani mwanangu Alikiba ana Mofaya, umeona bwana Mwana FA ndo kama hivi Fine by Falsafa. Hii inakupa picha gani kwa wasanii?
Kwanza inaonyesha kwamba sanaa sio tena uhuni, bali sanaa ni biashara na ni biashara kubwa, kwa sababu ku own kampuni ya kutengeneza perfume, mimi kuwa balozi wa kiwanda kikubwa cha unga Tanzania wa Sembe na Wadona ambayo ina supply tons and tons. Mtu kama Vanessa kuwa brand, kuwa na viatu vyake na wasanii wengine kuwa mabrand ambassador wa vitu mbalimbali na wengine kuja na product zao, kuonyesha kwamba sanaa inakuwa hasa kibiashara zaidi na ni sekta rasmi. Serikali inatakiwa itolee macho zaidi na zaidi. Kuna wasanii sasa hivi wana own mpaka TV station. Mtu kama Diamond ana TV, ana radio, ana lebo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Nimeona nimpongeze kwanza, ametoa msaada wa shule. Umeona kitu kama kile milioni 60 kwenye shule. Mimi nilitazama ile nikaona watu wanatakiwa kumcompliment kwenye swala hili. Kutoka kuwa msanii, kutoka Tandale, kuweza kufika sehemu fulani, kuweza kusupport kitu kama shule ambayo watasoma vizazi na vizazi. Umeelewa? Akiwepo asipokuwepo, watoto wake wakiwepo asipokuwepo, lakini watasoma tena kwa mkoa ambao sio labda sehemu wanaotokea. So it mean hiyo ina ishara kubwa sana. Kwa hiyo serikali inatakiwa isupport sana mtu kama Alikiba na Mofaya, na ni vinywaji vikubwa. Unaona hao watu wote kuna foleni yote hii ni kwa sababu ya Alikiba. Umeona kwa vitu vingi. Jux na Vanessa mwaka huu wamefanya tamasha lao pia, wameweza kufanya vizuri, wamejaza kila sehemu ambao wameenda. Kwa hiyo sanaa yetu imekuwa sana sana. Mtu akisema sanaa haijakuwa, huyo ni mwongo, kwa sababu mimi hata kama mimi sijafanya vitu vikubwa, but naona watu wenzangu wanafanya vitu vikubwa na wanatengeneza njia
So, kila mtu amegusa sehemu yake. Wewe ukitoka kwenye ubalozi wa unga unataka kuwa na product gani ya kwako mwenyewe?
na project zangu, lakini mapema pia, kwa sababu mimi nimesoma biashara. Kwa hiyo mojawapo ya sifa nzuri ya mfanyabiashara, hatakiwi kuwa tu risk taker, anatakiwa kuwa moderate risk taker, lakini pia anapaswa kujifunza kupitia situation nzima ya wengine wanafanya vipi. Yaani kabla hujaingia kwenye soko lazima ulisome soko ili uweze kulitumikia soko vizuri ipasavyo. Kwa kwanza kufanya, usifanye kitu kwa kurupuka, fanya pia kwa passion. Ni biashara na inakuingizia, lakini pia ni vizuri kuteua kile kitu ambacho naweza kukifanya kwa mapenzi yangu yote na nikakitumikia kama ninavyotumikia muziki wangu.
Aside kuwa tu mwanamuziki, umekuwa ni rafiki wa karibu sana na Dogo Janja na mnataniana sana kwa mitandao ya kijamii. Niambie biashara gani unatamani Dogo Janja aifanye?
Dogo Janja. Dogo Janja nikimwangalia Dogo Janja bwana, kwa haraka haraka biashara ambayo Janja anaweza kufanya, akiuza socks kutokana na aina ya miguu yake jinsi ilivyo, I think it's ni poa zaidi bwana. Fine by Falsafa, naongezea tu, naongezea hata wewe unapaswa unukie fine, au sio?
Unyunyu, asante. Fine by Falsafa. Yeah.
Kwa hiyo mtu kama Dogo Janja mimi nahisi akiuza socks zitafanya vizuri sana kutokana na labda miguu yake ilivyo kama spray ya Mwana FA ndio miguu ya Dogo Janja. Janja akiuza socks.
Anasema unataka kuwa ras kama yeye, sema wewe umekauzi.
Sio uzi, unaweza ukashika ukaona. Alafu yeye sio rasta wa kwanza. Yaani Janja anahangaika utafikiria yeye hata sahau kama Kiala amemtangulia kwenye rasta na mambo yao, mpaka ukija kwa Bob Marley ile Selassie, kuna watu wengi sana katika dunia inaweza kuwa rasta wa bilioni 3.9. Kwa hiyo asichukulie kwamba yani ni big deal kabisa, sio.
Let's talk serious thing kutoka kwa Dogo Janja. Ni mwanao sana, ni mtu wako wa karibu. Mwaka 2017 alikuwa anaumaliza akiwa kwenye ndoa. 2018 aliingia akiwa mwanandoa. Pengine 2018 anaimaliza sio mwanandoa, na hii ni kwa sababu wa upande wa mke wake Irene wanadai kuwa hawamfahamu kabisa. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wanamtupia sana vidongo ambavyo Vingine vilikuwa vinaonekana ni vina ukweli wowote kwenye mahusiano yake. Tupe ukweli juu ya mahusiano ya Dogo Janja na Irene Uwoya, kwa sababu wapo ambao wanadai alikuwa kwenye ni ya mitandao na sio kweli.
Uwezi amini mimi bana, Janja ni msiri sana. Tunaongea vitu vingi, tunacheka, tunacheza, tunafanya vitu vingi sana, lakini hajawahi kuniambia lolote kuhusiana na mambo yanayomhusu kuhusiana na mahusiano. Hiyo inaweza kuwa inatokana kwa sababu mimi pia sijawahi kumwambia lolote na kuhusiana na mahusiano yangu. Kwa hiyo mimi hata kuhusiana na harusi ya Janja na Uwoya sijaalikwa, niliona tu. Lakini wamewahi kunialika kama wanafamilia kwenye iftari. Umeona? Kwa hiyo mimi mpaka sasa sina taarifa kwamba Janja na Uwoya wako separate au wako. Mimi hilo sina kanalo sana. Vingine nafanyaga tu utani, playing too much, lakini sina ndani deep. Nadhani watu, yeye mwenyewe Janja na majibu sahihi na wengi wao walezi kama wakina Madina na watu wengine. Lakini mimi ni rafiki tu na hakuwahi kunihusisha. Kwa kama kitu hujawahi kuhusishwa usijihusishe.
Tunamalizia na hii hapa. Alifanyiwa interview Lulu Diva akasema wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanamtaka sana ila haelewi. Nenge. Nenge tumalizie na hii mzee wangu bwana.
Kachi, una nini?
Nenge hili la mwisho mzee wangu. Una nini cha kusema juu ya hili?
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote.